Kipindi ni The Calling, We are Peculiar People, ni Johannesburg, nikiwa na ndugu zangu hapa watakatifu wa Bwana, wana neno la shukurani, la moyo wa shukurani kwa Mungu na kwa yeyote yule ambaye wataona wana neno la kusema kwa ajili yake. Nikianza na kulia kwangu.
Huku ndo kulia. Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom Tanzania. Mimi shukrani zangu za kwanza zinaenda kwa Mungu Baba ambaye amenipa uhai, uzima na kibali cha kuweza kuwa hapa siku hii ya leo, lakini pia shukrani nyingine ziende kwa mama yangu kipenzi, Prophetess Trizah. Mungu akubariki sana mama, kwa ajili ya kutupa kibali, kutupa nafasi ya kuweza kuhudumu pamoja na wewe. Tunashukuru sana, yaani nimepanza mwewe kwa utukufu wa Bwana, namtukuza Mungu kweli kweli. Lakini pia nikiongeza mtu mwingine wa kumshukuru, nimshukuru mwenyekiti wa DOZ, mtumishi wa Mungu Apostle Stella.
Yeah. Okay.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kupush hii kazi kuweza kuendelea mbele. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa kukubali sisi kuambatana pamoja na wewe kwa ajili ya kuweza kuhakikisha hii injili inakwenda mbele. Mungu awabariki sana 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 sana. Ila mama, nakupenda.
Yeah.
Shalom shalom. Kwa majina naitwa Victor Daniel. Katika wakati huu ambao tumekuwa tukimtumikia Mungu, namshukuru sana Mungu mwenyewe kwanza kwa kutupa kibali cha kumtumikia, na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu wa kiroho Prophetess Trizah the Brigadier kwa kutupa kibali cha kuweza kutumika pamoja naye kila sehemu tunapoenda kwa miaka yote ambayo tumekuwa tukiendelea, hajawahi kutuacha na sisi tunaendelea kumng'ang'ania mpaka mwisho mpaka baraka zenyewe zianze kushuka na ziendelee kushuka na zitiririke zimiminike mpaka tuogelee tujitapetape.
Zimiminike, situwezeshe.
Yeah. So napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu Prophetess Trizah. Pia napenda kumshukuru mama. Unajua ukipata mama ambaye ana appreciate kazi yako unayoifanya ni tofauti kabisa na ukikaa sehemu ambayo unaendelea tu kufanya, unafanya tu, unafanya, eti au unasemaje?
Yeah, ni kweli.
Tunafanya, lakini ukipata mama kama mama yangu,
Mama yangu.
wewe mshukuru Mungu. Mungu akubariki sana.
Ambaye anatambua nafasi, kwa sababu kazi ya Mungu hauwezi ukaifanya peke yako.
Nafasi. Yeah.
Kazi ya Mungu kila mtu anaifanya kwa nafasi. Ni kama hivi vidole hivi. Yes, hivi vidole kila kidole ni cha umuhimu. Ni sawa katika mwili wa binadamu, kila kitu kina umuhimu. Na hivyo kazi ya Bwana tunafanya kwa nafasi. Kwa kila mtu anafanya kwa nafasi yake. Na tunachoshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtumishi wa Mungu Prophetess Trizah, na kwa kadi nilivyosikiliza hawa ndugu zangu na mimi mwenyewe nimekuwa shahidi, amekuwa akiappreciate nafasi ya kila mtu anayoifanya
Kabisa.
Exactly.
katika mwili wa Kristo. Na sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Ninyi waimbaji nyie mnatakiwa muwe na roho ya kujisubmit, msiwe na roho ya ukahaba wa kiroho, kutangatanga huku upo huku upo. Lazima utafute mtu mmoja, mtumishi wa Mungu unayemwamini, ambapo utajisubmit hapo. Haya mambo lazima kuwa na submission ili ufike mbali.
Haleluya.
Hatuna wema wa kutosha, dhambi zetu tunaendelea kuziosha.
Dhambi.
Mimi ni ule udongo uliokusanywa pamoja kutoka The Calling, We Are Peculiar People from Johannesburg. Thank you. Thank you.